Habari zenu ndugu watazamaji wa channel yenu ya Jibambe TV Kenya. Leo mbele ya skrini yenu hapo niko na mti ambao kwamba uko tu chini hapo, japokuwa mti huu ukua, lakini vile ulikatwa na unaanza kuchipuka. Sasa leo mbele ya mti huu ambao mnauona hapa, mti huu unaitwa mkwamba mume, mkwamba wa kiume. Kuna mkwamba mke na mkwamba mume. Kwa wale ambao wako kijijini wanajua miti kama hii, mti wa mkwamba. Mti wa mkwamba uko na, ukiangalia hapo utaona hizo tembe tembe, kuna kama tembe tembe hapo, unaziona hizo tembe. Sasa huu ndio mkwamba mume, na pia kuna ule mkwamba mke. Basi ndugu mtazamaji wa channel ya Jibambe TV Kenya, kama wewe ndio mwanzo kwa channel hii ya Jibambe, na kuomba basi usubscribe katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, na utapata kujifunza mambo mengi yanayotokana na miti unayojua na ile ambayo kwamba hauifahamu. Basi ndugu yangu, ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na mimi na utakuwa utajifunza mambo mengi kutokana na miti ambayo kwamba huijui na ile ambayo kwamba unaiona lakini hujui faida zake. Basi ungana na mimi moja kwa moja na utajifunza mambo mengi na utakuwa unajitibia ukiwa pale kwako nyumbani popote ulipo duniani. Basi ndugu mtazamaji, mti huu wa mkwamba una sifa nyingi sana na uko na kazi nyingi sana, lakini leo ningependa niwaambie faida ambayo ni muhimu sana. Najua kuna wengi ambao wanateseka na maradhi ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimehangaisha watu wengi, mpaka pia wengine wameaga dunia kwa sababu ya kukosa matibabu ya vidonda vya tumbo. Anaenda hospitali, anapewa madawa, zinafanya nafuu, zimerudi tena pale pale. Basi leo nataka nikufundishe dawa hii ya mti wa mkwamba mume. Dawa hii ya mti wa mkwamba basi ni dawa ambayo imetibia watu wengi sana, ikiwemo na mimi mwenyewe nimeitumia kupeana watu wakinywa na wamesaidika na wamepona vidonda vya tumbo. Basi kama unafahamu mti huu popote ulipo, basi nenda ukachume mizizi ya mti huu wa mkwamba. Mizizi hapa tutatumia mizizi peke yake, sio majani. Tutatumia mizizi ya mti wa mkwamba, ndio utakuwa unajitibia vidonda vya tumbo. Basi kama utakuwa umefahamu mti huu ni vizuri, na kama utakuwa hujui mti huu, tafadhali na kuomba usijaribu kuchuna mti ambao huna ufahamu nao ama ambao hujui kisawasawa, utaleta matatizo. Utakunywa dawa alafu useme dawa hii haifanyi kazi, kumbe sio mti husika ambao kwamba nimekufundisha. Basi kama utakuwa umeujua kwa jina la mti wa mkwamba ni vizuri sana, pia utakuwa umejua dawa ninayokufundisha. Na kama pia hujajua, jaribu kuuliza wale watu ambao uko nao karibu, majirani, kama uko kule mashambani, ama kama wewe hauko mashambani lakini ukienda mashambani kule ulizia na utapata kuonyeshwa mti kama huu wa mkwamba. Basi twende katika funzo letu la tiba ya leo ya mti wa mkwamba. Ukishapata mizizi ya kutosha ya mti huu wa mkwamba, chuma mizizi. Na sifa ya mti huu wa mkwamba, mizizi yake huwa inakuwa mirefu sana. Mizizi yake inakuwa mirefu sana. Kwa hivyo hata ukipata mzizi mmoja mrefu mrefu, unaweza ukokata vipisi kama vitano ama hata sita. Utaenda utauosha vizuri, halafu utaweka maji lita 2. Utachemsha maji lita 2, utaacha chemke hadi yabaki lita 1.5. Utakuwa unajaza kikombe kimoja cha kujaa. Utakuwa unatumia asubuhi kabla haujakula. Utakuwa unatumia asubuhi kabla hujakula. Utakaa baadaye ndio utakuna, kama ni chakula chako cha asubuhi utakula baadaye baada ya kuwa umekunywa dawa. Na vile vile pia mchana kama utakuwa umepata muda utatumia pia kikombe kimoja, na jioni pia utatumia kikombe kimoja.
Ama labda mchana utakuwa haujapata nafasi ya kunywa, jioni ukirudi nyumbani lazima utumie dawa kama hii kwa yule ambaye ameathirika siku nyingi na vidonda vya tumbo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakapotumia dawa hii ndani ya wiki moja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utapata afueni kubwa sana katika vidonda vya tumbo hivyo, ama vitaweza kupotea ama vitaisha katika mwili wako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu dawa Mwenyezi Mungu ndiye anajua miti hii, na yeye ndo aliumba na yeye ndo alileta itusaidie sisi wanadamu pamoja na wanyama. Kila kitu kinaenda na imani. Basi nitakapokufundisha dawa kama hii, kuwa na imani kwamba ukitumia utapona, na kweli Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na utapona popote ulipo. Ndugu mtazamaji, na kuomba ufuatilie channel hii na utasaidika na utapata faida na miti ambayo kwamba labda hauijui lakini unaiona, basi mimi nitakufundisha na utakuwa unajitibia mwenyewe ukiwa hapo nyumbani. Na kuomba tu ndugu ambaye kwamba labda ndo mwanzo kwa channel hii, na kuomba usubscribe, ulike na ushare na wenzako ili tupate kujifunza mambo yanayotokana na miti shamba. Ukifanya hivyo basi pia utakuwa umenipa nguvu na kuendeleza darasa hii ya miti, na mtakuwa mnajitibia nyinyi wenyewe pasipo na kutapeliwa. Na pia kama labda utakuwa unahitaji dawa ama unahitaji kisomo ama utakuwa unahitaji kitu chochote ambacho kwamba labda hufahamu, basi unaweza ukaniandikia comment hapo na nitasoma comment yako na nitakujibu. Itakuwa ni vyema pia ili nipate kujua labda ni mahali gani haujaelewa, ama ni kitu gani unataka, ama ni somo gani unataka niwafundishe. Labda kuna somo labda mtu anataka ajue kitu fulani, ama kuna dawa fulani ya kujitibia mtu ajui, unaweza ukaniuliza na nitakujibu kwa muda unaotakikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu mtazamaji, leo sina mengi. Dawa hii utatumia kwa wiki moja. Ukiona bado mambo hayajakuwa mazuri, utaendelea tena ukachimbe dawa nyingine, utumie tena wiki nyingine. Yaani ukishachuma hiyo dawa utatumia siku 6 ama 7. Utakuwa unaichemsha, usibakishe na maji ndani. Ukisha nini yale maji utatia kwenye jagi, zile miti unaziacha zikiwa kavu. Unakunywa yale maji yakiisha, unachemsha tena dawa yako ile ambayo umeiweka ile miti. Unachemsha, unatia kama kwenye jagi ama kwenye kibakuli. Alafu dawa kawaida huwa haifinikwi, dawa inawekwa ikiwa wazi. Ukifinika itachacha ama itaharibika. Kwa hivyo nadhani mmenielewa kwa hilo. Yule ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tafuta mti huu wa mkwamba, mizizi yake chemsha, kunywa kwa wiki moja, kikombe asubuhi, mchana na jioni, mara 3 kwa siku. Ukifanya hivyo kwa wiki moja, kwa siku 6 ama siku 7, basi utakuwa umejitibu na utaona mabadiliko katika tumbo lako. Ama kama ulikuwa kuna vitu hauli, kwa mfano sukuma, maharage, mafuta mafuta, chumvi, malimau, basi pia itabidi usile vitu kama hivyo kwanza utakapotumia dawa kama hii. Limau, sukuma, maharage, vitu vikali vikali utaviacha kwanza kwa muda. Ukishamaliza kunywa dawa utaangalia hali yako hiyo wiki moja, kama itakuwa bado utarudia tena wiki nyingine. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejitibu na utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sina mengi, nawatakia Waislamu wote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utakaoanza tarehe 18 mwezi huu wa kwanza ama tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, inategemea mwandamo wa mwezi. Na kama utakuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo, ili pengine Ramadhani itakusumbua, basi tumia dawa hii ya mti wa mkwamba na itakusaidia. Na Mwenyezi Mungu atuajalie sote tuwe ni wenye kupona Rabbil Alamin. Amin. Nawatakia siku njema, nawatakia Waislamu Ramadhani njema itakapoanza, basi tuwe ni wenye kufunga. Asanteni na karibuni tena.